Jina la Bwana libarikiwe. Kwa majina yako asante.
Jamani, ngoja baba.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa majina yangu naitwa Melkizedek Peter Isanja. Nimeokoka, ninampenda Yesu. Ya ushuhuda wangu ni kwamba ile siku ambayo tulikuwa tumetoa mbegu ya partner, mtumishi alitamka baraka, akasema anaona kuna watu ambao sasa hivi wataanza kupokea milioni na wengine watapokea, walitaja makundi mbalimbali.
Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Na mimi niliumba imani kwamba nimepokea. Kwanza alipotamka tu, kuna jinsi ambavyo nilisikia moyo wangu kufunguka kiaina. Yaani ikawa nilipotoka tu baada ya ibada, sijafika lami, nilipata message ya shilingi milioni 1. Kwa hiyo nikaona kwamba mtumishi alitamka kinabii na ilikuwa kweli, anasema anaona watu ambao watapokea shilingi milioni 1 kuanzia sasa. Na mimi saa hiyo hiyo nikapokea. Kwa hiyo huo ndio ushuhuda wangu. Lakini kuna ushuhuda mwingine ambao nitauzungumza. Baada ya hapo, mguu wangu ulikuwa unauma kuanzia chini ghafla, unauma mpaka nasikia kichefuchefu. Nikampigia mtumishi simu kesho yake, namueleza. Lakini namwambia pia niko safarini nakuja mpaka nyumbani kwako. Sasa akaniambia nije, nikaja mpaka nyumbani, mtumishi akanifanyia maombi. Kuanzia siku hiyo huo mguu mpaka sasa hivi ulipona, aliyolipita. Jamani, huduma hii inalipa. Mtumishi wa Mungu kila analolitamka lina mafuta mazuri. Hakuna alilolitamka likapita pembeni. Kila aliyoyatamka nimepokea, ni mengi zaidi. Lakini kuna siku nyingine mtumishi alisema anatufutia roho ya magofu. Nakumbuka huo ushuhuda nimeuficha tu kwa muda, lakini leo nimesema niunganisha hapa. Alipokuwa anasema ninawafutia roho ya magofu, roho ya magofu, nami nilipokea. Yaani nazungumza mpaka hata nyumba ya kuku ina mabadiliko, si ya magofu tena. Mtumishi wa Mungu ni hayo.
Asante, ubarikiwe.
Amen.
Mungu azidi.